Corona imekuwa ni janga kubwa ambalo limetikisa dunia tangu kutangazwa kwake kutokea Wuhan nchini China. Baadhi ya watu waliojitangaza ni mastaa kutokea hapa nyumbani, akiwemo meneja wa msanii Diamond Salam SK, lakini pia Mwana FA ambaye jana alijitangaza kukutwa na virusi vya corona. Kiukweli corona imekuwa ikiogopeka sana, lakini kwa hapa Tanzania wasanii wamekuwa wakiwatoa hofu namna ambavyo corona ilikuwa ikizungumziwa kwa hofu kubwa, wao wamesema haina shida. Kwa hiyo hata kama mtu atakutwa na corona, kikubwa ni kuhakikisha kwamba anajiweka sawa na kuhakikisha hawaambukizi watu wengine. Lakini pia corona haiogopeki kama inavyozungumzwa au haina hatari kubwa kama inavyozungumzwa. Sasa Diamond na wenzake tangu wametoka nje wamejipa karantini ya hiari kama wao ambavyo wanasema.
By the way, ni baada ya kuwa kwenye safari moja na Salam ambaye ni meneja wa Diamond. Kwa hiyo kwa nini Salama awe na virusi vya corona wao wasiwe navyo? Kwa hiyo ile hofu ndio imepelekea wao kujipa karantini wenyewe wakati ambao wanajiepusha na familia zao, ili kama ikitokea wameambukizwa ama na maambukizi ya virusi vya corona, basi wawe tayari wameweza kujinusuru kwa kuiepusha familia na watu wengine kuingia kwenye mkumbo huo wa corona. Kwa hiyo wamejipa break fulani hivi ambayo imekuja kuzua pia gumzo lingine kubwa, unajua zile.
Yes. Pia watu wanaogopa, lakini maisha ya akina Diamond ndani ya karantini ambayo wamejipatia yamekuwa ni ya shangwe kubwa. Ukiangalia namna ambavyo wanaishi, namna ambavyo wanaenjoy katika hiyo karantini, na by the way karantini wamejipa karantini ya siku 14 na ndivyo ambavyo wanashauriwa. Kwa hiyo licha ya kuwa na hofu kubwa kwa watu, huenda isiwe na ukubwa ule ambao unazungumzwa nje ya watu ambao tayari wamekwisha kuathirika na ugonjwa huu wa virusi vya corona ama COVID-19.
Unajua kikawaida nilikuwa naongea na Alex kipindi fulani ambaye yeye pia alipotoka Tanzania alipofika China kule aliwekwa karantini pia kutokana na hii hofu ya ueneaji wa ugonjwa wa corona. It doesn't matter wewe ni Mchina au sio Mchina, ukiingia tu pia pale China lazima upimwe na nini. Sasa karantini kimsingi hizo siku 14 ni siku ambazo wanakuwa chini ya uangalizi maalum wa kiafya na wataalamu wa afya, umenielewa, ambao wanakuwa wanakupitia wewe kutaka kufahamu hali yako inaendeleaje na je, kwa sababu siku 14 niliona sehemu iliandikwa kwenye maelekezo kwamba dalili za corona zinaweza kutokea direct ndani ya siku moja, lakini zinaweza kuendelea kujidhihirisha mpaka kufika siku 14 ndio ukapata majibu yenye uhakika zaidi kwamba kweli wewe ni mgonjwa wa hili na hivi na hivi na hivi. Umeona? So kwa kina Diamond wao wamejipa karantini ya muda wa siku 14 ambayo kimsingi ni sawa sawa kwa mujibu wa watabibu na watu ambao wanasimamia hili swala. Lakini sasa watu wanahoji kwamba hiyo karantini ambayo wamejiweka wao watakuwa wanafuata ule utaratibu ambao pengine unastahili kufuatwa. Umenielewa? Kuna mtaalamu wa afya anawatembelea au la. Hiyo imekuwa ni point moja kubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakijaribu kuidadisi, kwa sababu tumeona ile video ambayo ameweka Diamond kwenye Insta story yake imekuwa ndio imezua maswali mengi kwamba sasa mbona kama wanakula bata tu sehemu fulani ya bata. Na inawezekana pia hiyo karantini ambayo kama wamejiweka wenyewe peke yao, basi ni sehemu ambayo pengine unakuta walioambukizwa ama wenye maambukizi ni watu wawili tu, labda angekuwa ni Salamu labda na mtu mwingine mmoja. Kwa hiyo kwa sababu pengine labda kama hawana mtabibu kwenye hiyo karantini ambao wako wao, inawezekana ikawa ni riski, kwa sababu lazima yule mwingine alionao ataendelea kuspread. Wakati ambao kwenye karantini labda za serikali ama za Wizara ya Afya, unaona kila mmoja angetambuliwa kiundani kwamba huyu afya yake iko vipi na huyu iko vipi, ukapatikana usawa na wakarudi kwenye hali ya usawa.
Lakini kwa kawaida ukiwa unarudi Tanzania, ukifika airport lazima upimwe.
Exactly.
Ni kweli umesema unaweza ugonjwa ule usionekane ndani ya siku moja, kama yule mwanamke ambaye alipimwa Kilimanjaro na akaonekana yuko sawa, baadaye ndo akaja kugundulika kwamba ana virusi vya corona. Wao wamepimwa huenda wakakutwa wako sawa, lakini bado hofu yao ni kubwa. Ndio maana wameamua wenyewe kabla ya kuwekwa karantini, wakaamua wajiweke wao wenyewe kuepusha watu ambao walikuwa nyumbani wasije wakawaathirisha. Kama wote wamepimwa wako sawa, na bado mnakuwa na ile hofu ya kusema huenda tukawa hatuko sawa. Kwa hiyo mimi nadhani kitu kizuri ambacho wamekifanya cha kwenda kuchagua sehemu ambayo watajitenga na watu wengine ambao walikuwa salama. Swala kubwa ni watu gani ambao wanawapelekea huduma za kijamii. Je, yule ambaye atakayewapelekea naye ataungana kwenye karantini? Na baada ya kile chakula kuisha, nani mwingine atakuja kuwaunga tena? Hasa hayo ni maswali ambayo kiukweli bado yana utata na sijui ambacho wanakifanya exactly. Endapo labda litazungumziwa basi tutajua.
Corona bado inaendelea kuwa ni janga kubwa kwa sababu kimsingi pamoja na hofu ambayo watu wengi tuko nayo, ila Mwana FA nafikiri ni moja kati ya watu ambao wameendelea kutoa hamasa kwa Watanzania kwamba yeye anaendelea vizuri, akitupa ripoti ya hali yake ya afya. Lakini amekuwa akizungumza kwamba bana, huu ugonjwa pamoja na kwamba mnauona ni mzito kiasi hichi, la kwangu mimi bado naona kama ni ugonjwa fulani hivi ambao wa kawaida. Inawezekana kwa sababu labda wazungu wenyewe ama watu weupe hawajazoea dhoruba ama shuruba shuruba ambazo tunazipitia sisi, malaria, sijui tete kuanga, surua, basi kwao hiki kitu kinakuwa ni kikubwa kama ambavyo wao wamekuwa wakizungumzia. Kwa hiyo kwa Mwana FA amekuwa akizungumza hivyo kwa muda mrefu, na hata leo asubuhi kwenye ukurasa wake wa Twitter ameandika, ametoa ripoti ya hali yake, anasema nawashukuru sana kwa salamu za pole na dua ndugu zangu. Kama nilivyosema, sijisikii kuumwa tena. Hata ile homa iliyonipa wasiwasi nikaenda kupima haijarudi toka jana. Malaria ina tabu zaidi ya kaugonjwa haka, anawaambia. Asikutishe mtu. Umeona? Kwa hiyo kwa Mwana FA kwake imekuwa ni kama sehemu ya yeye kutupa moyo pia na kuona kwamba huu ugonjwa inawezekana ni ugonjwa ambao ni mkubwa, tunapaswa kujikinga nao, lakini hauna madhara makubwa ya kama ambavyo watu wanazungumza.
Ambavyo watu wanazungumza
Na Alex, kama ulimsikia vizuri kwenye ile ripoti ya kutokea China, alisema corona ina athari zaidi kwa wazee ama watu wazima, wagonjwa ambao wameugua kwa muda mrefu, ambao kinga ya mwili kidogo imesheki, na watu ambao wana umri mkubwa zaidi.
au watu wenye maradhi. Yes, na unafahamu Haruni, wazungu wao kustahimili magonjwa kama ya mafua ilikuwa ni challenge kidogo.
Yeah.
Na kitu ambacho kipindi cha ukoloni historia inasema kwamba walikuwa wakija Tanzania ama Afrika, vitu ambavyo walikuwa hawezi kusustain ni sehemu ambazo zina mafua au sehemu ambazo zinaweza zikawapelekea mafua.
Yeah.
Kwa hiyo huenda kwa imekuwa ni kubwa sana kwa sababu pia kulingana na hali ya hewa yao au mazingira ambayo wao wanaishi.
Yeah.
And jana wakati mimi nimerudi nyumbani ile jioni, tulikuwa tunapiga true story na washikaji wakasema hii corona huenda ikawa ni kubwa lakini sio kubwa sana hapa Afrika.
Yeah.
Na huenda jamaa akawa anapiga utani anasema huenda hata mimi nimewahi kuugua corona na ikapona yenyewe.
Yeah. Of course, yani kimsingi kama ambavyo amekuwa akizungumza Mwana FA na ambacho alikizungumza pia Salam ni kweli, kwa sababu kimsingi tuliona kwamba ni kweli ni ugonjwa ambao una athari ukiingia mwilini, lakini pamoja na athari ambazo uko nazo, ila kuna watu ambao unawaathiri zaidi ya kawaida. Tunashauriwa kuendelea kuchukua tahadhari kwa sababu pia si vizuri kuchukulia ugonjwa hata kama ni mdogo kwa hali hiyo. Lakini ukubwa wa namna ambavyo tumeendelea kupata ripoti za maradhi ama ugonjwa wa corona na hali halisi ambayo tunaiona hata kwa baadhi ya watu ambao wameshapata tayari ni vitu viwili tofauti. Uliona AY alikuwa anamtania Salam, anamwambia naona watu wanatutia tu hofu bana, mimi najua hata umezidiwa sana, kumbe mgonjwa hadi una chati. Yes, so something like that. Kwa hiyo ukubwa wa corona nafikiri kama utakuwa katika hali ambayo anaizungumzia Mwana FA, basi tunachokisikia ni ile hofu ya wenzetu, umenielewa? Na by the way lazima hofu iwepo kwa sababu haiwezi kawa ni homa ambayo anaumwa kila mtu. Umenielewa? Hata kama ingekuwa ni homa hii ya mafua tu kawaida, hebu imagine wewe unaumwa, sijui Dupa anaumwa, na inaambukiza katika mfumo huu.
Nauma wewe pia.
At least tunajuaga mafua ile utapata siku moja, siku ya pili imeisha na nini. Kwa hiyo something like that. Kikubwa mimi nafikiri ni kuendelea kuchukua tahadhari na kuhakikisha kwamba tunaoa mikono, tunaepuka kushika uso mara kwa mara ovyo ovyo, mikusanyiko ya watu, umenielewa vizuri. Na ni vizuri pia kuona zile hand sanitizers ambazo unaweza kuwa nazo kwenye begi mwenyewe. Wadada, kuna dada nakutana nao, SM mask zinatamba sana Dar es Salaam sasa hivi. Pamoja na kwamba imetolewa, wamezungumzia, nilisikia mtu mmoja anasema bana, maski unaweza ukavaa lakini zinapaswa kuvaliwa sehemu maalum, na ni nzuri kuvaliwa kwa mgonjwa ambaye ana escape kuwaambukiza watu wengine, ila zinavaliwa kweli kweli yani. Hata mtu akiwa peke yake tu kajifungia.
Jana kuna jamaa wangu ananiambia unajua zile mask ambazo ni za muda mfupi unatakiwa uvae masaa 4 halafu hautakiwi kuitumia tena.
Yeah. Yeah.
Jamaa ananiambia kuna mtu amenunua ile mask anayo siku ya 3.
Yeah.
Sasa unaweza kaimagine pia Dar es Salaam. Na kuna sehemu nilipita Mwenge, jamaa akavaa maski, kaivaa machoni alafu amelala. Mdomo wazi, kwa ni hatari zaidi.
Hivi ni by the way ni vibweka kiukweli. Lakini wakati huo huo pia, wakati ambao serikali inaendelea kutoa tahadhari, watu wawe makini sana na ugonjwa huu hatari. Na tumeona umekuwa ni ugonjwa ambao umeathiri shughuli mbalimbali za kiuchumi, michezo imesimama, matamasha makubwa ambayo wasanii walikuwa wajiingizie vipato na kadhalika yamesimama. Ni wakati ambao mimi nimegundua pia baadhi ya weaknesses tena kwa kiasi kikubwa sana kwa baadhi ya Watanzania, hasa kwenye namna ambavyo wanachukulia mambo. Title ya corona ni kubwa sana na ni ugonjwa ambao kiukweli ni mkubwa kwa sababu hata namna ya unavyosambaa unadhihirisha kwamba sio ugonjwa wa kawaida, lakini kumekuwa na watu ambao hawachukulii umakini ama hawachukulii hii kitu Kwa uzito. Nimeshuhudia mimi abiria wengi sana kwenye magari wamekaribiana, yani mtu huyu anakohoa hapa, huyu kakaa hapa pembeni, yani huyu ashtuki. Umenielewa? Kwa hiyo ni watu wachache sana ambao inafikiaga stage anaweza akashtuka labda kuchukua tahadhari ya kujiziba na kadhalika. Leo asubuhi nakuja ofisini, mbele yangu kuna bodaboda anatembea. Hasa ile bodaboda kuna mtu kaeka tu mkono hivi mdomoni. Wakati huo mkono wenyewe ndo hatari, si unanielewa vizuri? So imekuwa ni moja kati ya experience nyingine ambayo kimsingi inatupa taswira halisi ya kwamba kuna wanao fuatilia kile ambacho tunaelezwa na serikali na Wizara ya Afya, lakini kunao wengi ambao pengine hawafuati hilo na kuchukulia poa vitu, kitu ambacho inaweza kawa ni hatari sana kama tatizo linakuwa ni kubwa kwa kiwango ambacho tunaisikia corona inavyokuwa.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuzingatia kile ambacho kinasema na Wizara ya Afya, lakini pia epuka kushika sehemu ambazo ni za wazi na mikono yako. Nawa mikono yako mara kwa mara. Kama hauna sanitizer basi nawa walau kwa sabuni kila baada ya dakika 5 au baada ya dakika kadhaa.
Of course, yeah. Utanisamehe bure leo. Kitu ambacho nilitaka nizungumzie kingine. Unajua tumeshauriwa sana na hata nimesoma baadhi ya maelekezo ya madaktari mbalimbali na nimeona watu wengi pia ambao wanafahamu ama matabibu wamezungumzia kuhusiana na swala la kujikinga na corona. Zaidi umezungumzwa uso, na uso kwa maana ya kwamba ni sehemu ambayo ina milango ya fahamu ambayo iko wazi zaidi.
Sehemu yenye uwazi.
Mdomo unapitisha vimelea, masikio na macho. Lakini tumekosa kuelezwa baadhi ya sehemu nyingine ambazo pengine ni sehemu za wazi na zina uwezo wa kuingiza vimelea. Kwa sababu unapomshauri mtu asishike uso bila kunawa, bila kuorodhesha sehemu nyingine yoyote, ni changamoto. Mwanamama anapokwenda kujisaidia, let's say haja ndogo, kujisafisha, sasa vipi kama anajisafisha akiwa na virusi vya corona mkononi, kwake itakuwa vipi? Huu upande hatujaelezwa. Vile vile watoto wa kiume unapokwenda kujisaidia haja ndogo lazima unashika sehemu zako za siri. You understand? Virusi vya corona kupitia sehemu za siri vinaweza vipi kuathiri maisha ya binadamu wa kawaida? Hilo pia mimi nafikiri kwenye maelekezo, kama ni swala ambalo lipo limesahaulika. Kuna kitu kinaitwa urethra. You understand? Yeah. Sasa urethra haiwezi kuwa ni sehemu ambayo inaweza kapitisha kirusi cha corona kuingia kwenye mwili wa binadamu na kusababisha madhara kama ambavyo tumepewa onyo kwenye upande wa uso na kadhalika.
Sasa mimi nadhani uso ni sehemu ambayo inashikika kwa urahisi zaidi sehemu yoyote ile. Kwa hiyo na zimetajwa sehemu zenye uwazi ndio sehemu ambazo zinaingiza virusi kwa rahisi zaidi, ama zile bacteria. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa makini kwa kila sehemu yote ambayo unahisi kuna uwazi unapotaka kushika. Wewe una maoni gani? Tuandikie hapo chini kwenye comments kupitia Dar24 Media, lakini kama hauja subscribe, subscribe kila taarifa tunapoweka unakuwa wa kwanza kuipata. Facebook, Instagram pamoja na Twitter, huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Dar24, yani DAR24NEWS. Mimi ni Amani Aida, nilikuwa na ndugu yako karibu Harun Tambwe. Mpaka wakati mwingine.
We. Eh bwana we. Eh bwana eh. Eh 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 eh. Eh bwana eh. Mambo ya karantini haya hapa bwana. Bwana ya. Eh bwana, big respect, enough respect to Don Fumbwe. Ya bwana, karantini za watoto wa Europe kutoka kwa baba J Sax. Yobo. Mbona mkaribia sana Bajuni hapo? Eh bwana eh. Mambo ya karantini haya hapa bwana. Bwana ya. Eh bwana, big respect, enough respect to Don Fumbwe. Ya bwana, karantini za watoto wa Europe kutoka kwa baba J Sax. Yobo. Mbona mkaribia sana Bajuni hapo? Do like director. Eh bwana we. Eh bwana we. Eh bwana we. Eh bwana we. Eh bwana.